Tumewaita pamoja na kumpokea mwenyekiti wa chama taifa ambaye ameshatoka na mmemuona. Lengo letu la kuwaita na kuzungumza nanyi hapa halihusiani na kutoka kwa mwenyekiti wa chama taifa. Naamini kutoka kwake tuliwaambia, tulikubashiri kutoka mchana, maana tuliwaambia tumeshalipa na tuliwaambia kwamba wanasheria wetu wako Segerea kwa ajili ya kumtoa. Sasa nataka angalau jioni hii tuwa brief ni nini kimetokea tulipomfuata mwenyekiti Segerea. Hicho ndo kipya. Kwamba mwenyekiti anatoka sio jipya, kwa sababu mlikuwa mnajua anatoka. Atasema nini, tutawaita tuwaambie, atazungumza, tutawapa taarifa. Lakini nataka mimi niwaambie kilichotokea baada ya kwenda Segerea kumfuata mwenyekiti. Mlipokuwa mko kwenye presi hapa, mimi nilizungumza kwa kifupi kisha nikatoka. Niliungana na timu ambayo ilikuwa inaenda kumfuata mwenyekiti Segerea. Mimi nilifika nyuma yao kwa sababu wakati mimi natoka watu wengi walikuwa wameshaondoka, na mimi nikaamua niende nyuma yao. Nimekwenda nikafika nikakuta wale watu wote wamezuiwa kwenye geti la magereza kwamba hawaruhusiwi kuingia. Hatukuona sababu kwa nini wasiingie, hatukuona sababu. Kukawa kuna mabishano ya haki ya kawaida tu kwamba sisi ni Watanzania, tunadhani tuna haki ya kuja kumchukua kiongozi wetu kama ambavyo watu wote wanaweza kuingia na kuchukua viongozi wao kwa mujibu wa utaratibu, na kama ambavyo na wenzetu walienda kumchukua kiongozi wao au mwanachama wao kwa mujibu wa utaratibu. Lakini askari magereza hawakutaka kuelewa, wakaonyesha kwamba hakuna mtu atakayeingia. Kwa hiyo ukatokea ubishi pale. Ubishi ulipotokea, askari magereza waliamua kupuliza filimbi ambayo inaashiria hatari, hatari ambayo haikuwepo, kwa sababu sisi na wenzangu tulikuwa tuko pale tunataka kuingia kwenda kumchukua kiongozi wetu. Kwa askari magereza wakakusanyika pale, wakaanza kupiga watu, wakaanza kupiga watu. Kwa wamepiga watu na wakakamata watu. Kwa watu wamepigwa na waliyekamatwa wanaweza kufika mpaka 16. Hakuna anayejua idadi kamili ya watu wangapi wamekamatwa, kwa sababu watu walikuwa wanapigwa, wanafukuzwa, wanakamatwa. Magari ambayo yalikuwa yako mbali sana na gereza, mengine yalikuwa yako Mbuyuni, mnajua Segerea ilipo, mengine yako Mbuyuni. Gari ambayo nilikuwa natumia mimi, dereva alitumwa kwenda kupiga photocopy Mbuyuni, limetolewa upepo na wako pale wanalilinda. Kwa wakapiga watu, wakakamata watu wanayekadiriwa kufika 16, lakini kuna watu wanne ambao wameumizwa seriously. Mheshimiwa Halima Mdee ameumizwa seriously, Mheshimiwa Bulaya ameumizwa seriously, Mheshimiwa Boniface Jacob meya wa Ubungo ameumizwa seriously, na Mheshimiwa Kileo katibu wa mkoa wa Kinondoni. Na hao watu wote walioumizwa na wengine ambao hatujui, na mwingine ni Asenga diwani wa Tabata, naye ameumizwa seriously. Hao watu wote waliyekamatwa ambao hatujui wako katika hali gani na walioumizwa hawajapelekwa hospitali. Halima Mdee na Boniface Jacob wako kituo cha Mabatini Stakishari, hawajapelekwa hospitali bila kujali hali zao, hawajapelekwa hospitali. Wako pale mawakili, wakiwauliza askari wanasema wanasubiri maelekezo kutoka juu, wanasubiri maelekezo kutoka juu, hawajapelekwa hospitali. Bulaya hajulikani yuko wapi na Kileo hajajulikana yuko wapi. Sasa sisi hiyo ni taarifa, lakini tunaitaka nini jeshi la polisi?
Tunataka hao watu wapelekwe hospitali haraka. Ukishawapiga watu, umewapiga bila kosa, hata kama unataka kuwapeleka polisi, haki yao ni kwenda kupata matibabu, wapelekwe hospitali. Tukitoka hapa tutafuatilia, wapelekwe hospitali. Hawa watu hawakufanya fujo yoyote, mimi nilikuwa nao. Walikuwa wanataka kuingia gerezani, sio ndani ya gereza, kuingia kwenye geti la gereza, kuingia kwenye compound ya gereza. Na wakati tunaondoka, polisi walizuia na wakatubadilishia ruti kwamba tutoke gerezani Segerea, tupite Kinyerezi, twende Mbezi. Wakaniambia ruti iko namna hiyo. Waliniambia mimi, wameniita kaniambia tunawatoa, ruti iko namna hiyo. Nikawauliza tukifika Mbezi twende wapi? Kwa sababu mmeniambia tutoke hapa twende Kinyerezi, halafu tufike Mbezi. Tukifika Mbezi twende wapi? Je, kama sisi tunaenda Ukonga? Wakaniuliza sasa nyie mnataka kwenda wapi? Sasa wewe uliopanga hiyo ruti ulitaka tufika Mbezi twende wapi? Sababu wewe umepanga ruti mpaka Mbezi, hujatuuliza kama sisi ni wakazi wa Mbezi au wa wapi. Kwa hiyo tukakuta kila njia panda ya kuelekea Mbezi kulikuwa na defender imepaka. Na tumekuja na polisi, na jana mliyekuwepo mlishuhudia tumekuja na polisi mpaka hapa. Asubuhi kadhalika tumekuja na polisi mpaka hapa. Na njia wakatuambia ni ile ile ya Mbezi. Mwenyekiti ametoka wakamwambia njia ni ile ile ya Mbezi. Na umeona wamekuja naye mpaka hapa. Sasa sisi tunashangaa, hivi kwa nini Chama cha Mapinduzi wakienda kuchukua mtu hawafanyiwi hivyo? Kwa nini sisi tunafanyiwa hivyo? Cha kwanza, kwa nini Chama cha Mapinduzi wanaruhusiwa hata kupiga picha ndani ya gereza? Kwa nini sisi watu wetu kuingia tu inaonekana kama sisi tuna ukoma, haturuhusiwi kuingia kule ndani? Yaani watu kutaka kuingia kwenye geti wakasubiri kiongozi wao, wanakamatwa, wanapigwa kama majambazi wabunge. Hii kitu haikubaliki. Hii kitu haikubaliki. Uhuni huu hatuwezi kukubali. Uhuni huu hauwezi kukubalika. Kwa sisi ambacho tunataka kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, hawa watu waliyewapiga wakawaumiza, kwanza tujue wako wapi, lakini pili wapelekwe hospitali wakatibiwe. Tukitoka hapa, wanasheria na sisi tutafuatilia tujue nini kinaendelea. Kwa mimi ni washukuru, tulitaka tuwape hiyo taarifa kwamba kuna watu wamekamatwa, wamepigwa vibaya kwenye lango la magereza wakiwa wanataka kwenda kumchukua kiongozi. Hakuna aliyekuwa anafanya fujo, na nyie mnajua hakuna anayeweza kwenda magereza akafanya fujo, kwa sababu tumekwenda kumchukua kiongozi. Tunajua magereza hawakuwa wamemshtaki, kwa sisi tusingeweza kufanya fujo na magereza. Lakini sababu ya kutupiga inatoka wapi? Sababu ya kukamata watu inatoka wapi? Mimi nitaka niwaambie hayo.